Alright. Brothers and sisters, wadai kwa wadaiwa, mabibi na mabouncer, wenye nyumba na wenye vyumba, jioni zetu zimekamilika kwenye tafrija za Amplifier.
Mhm.
Millard Ayo ndo huyu mimi, mshereheshaji mkuu, na mwenzake ni Frida Amani. Tukae kama watu mpaka 12 jioni hapa hapa mjengoni Clouds FM 88.5 Dar es Salaam.
Mm.
Right now ni time ya paper number 2.
Mm.
Yeah.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamark 1.
Ni halali yako sasa hivi kuipata page namba 2 kwenye hesabu ya Amplifier leo.
Yeah.
Na page namba 2 leo, kichwa cha habari kinasema mganga bado anatafutwa. Hadi leo watu 11 wamekamatwa kwenye tukio la mwanafunzi kuuawa na mwanafunzi au na wanafunzi wenzake baada ya kumtaja kuwa ndio mwizi wa tablet.
Mm.
Jeshi la polisi mkoani Manyara linaendelea na uchunguzi na msako mkali wa mganga wa kienyeji anayedaiwa kufanya ramli chonganishi ambayo ilisababisha kifo cha mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Kwash iliyopo wilayani Babati mkoani Manyara, Yohana Konki, umri wa miaka 17, kuuawa. Yohana alifariki baada ya kupigwa na wanafunzi wenzake kwa madai ya wizi wa kishikwambi maarufu kama tablet alfajiri ya August 16. Hadi sasa watu 11 wamekamatwa wakiwemo wanafunzi waliohusika, huku mganga aliyelipwa na wanafunzi hao na kupiga ramli chonganishi akikimbia yeye na familia yake kusikojulikana siku hiyo hiyo baada ya kusikia mwanafunzi ambaye ametaja jina lake akimtuhumu ni mwizi kwa minajili ya ramli ameuawa. Amplifier imefika kwenye eneo la tukio kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji pamoja na ndugu.
Wao hawakutegemea kama hilo litatokea. Walivyompeleka hospitalini, apokelewa, wakarudi shule. Ndipo mwalimu akawashikilia na kuwaingiza kwenye gari lake, na baada ya kupokea taarifa kwa sasa kwamba amefariki, mwalimu kuwasafirisha kuwapeleka kituo cha polisi. Mpaka sasa wanafunzi walioshikiliwa wako 11, waliofanya tukio wako 12. Hiyo ndio idadi kamili tulioipokea na sisi kama kijiji.
Apumzike kwa amani Yohana Konki.
Mm.
Alikuwa hajafikisha hata miaka 18.
Maskini.
Ndio kwanza miaka 17. Pumzika kwa amani Yohana.
Yani.
Hiyo ni hesabu ya Amplifier ukurasa namba 2. Namba 3 na 4 zinafuata.
Oh yes.